Kuna kitu cha Mondi ambacho sikukijua mimi. Toka anze asubuhi hapa mimi namfuatilia.
We tangu asubuhi?
Toka asubuhi.
Eh?
Ya, anatoka anaingia kwenye gari yake nyeupe.
E bwana, kutoka Mlimani City, Dar es Salaam, Tanzania. Leo ndio usiku wa mahaba ndindindi. Bidada mwenyewe wa kuitwa Zuchu, msanii wa Bongo Flava all the way kutoka kwenye lebo ya muziki ya Wasafi WCB, ana lake jambo leo. Of course, kwa takriban wiki tatu nyuma kumekuwa kuna mambo mengi sana yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii sehemu mbalimbali. Watu wanajiuliza kuna tukio gani hasa ambalo Zuchu anataka kulifanya. Wengine wakasema ndoa na nini, tunajua ule ukaribu wake na Diamond Platnumz, zile clips zimetembea na nini. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikitokea na watu wakawa wanajiuliza hasa nini ambacho kinakwenda kutokea, na hii leo sasa ndo mahaba ndindindi yenyewe yanakwenda kutokea hapa, na muda si mrefu tutakwenda kufahamu kile ambacho kitakuwa kinatokea ndani, surprise gani imo ndani. Sisi tutahakikisha tunakupatia na kukufahamisha yale yote ambayo yatakuwa yamejili ama yametokea katika eneo hili la tukio. Jukumu moja tu, hakikisha unakaa karibu na sisi Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online ili tukupe update zote. Niko na Nature pia atazungumza na mashabiki ambao wengi sana wamefika katika eneo hili la Mlimani City. Kama ukitazama hivi utaona ni mashabiki wengi sana ambao wamefika hapa kwa ajili ya kushuhudia msanii wao Zuchu ana jambo gani hapa Mlimani City. Kwa hiyo basi tutakwenda kuzungumza nao wawili watatu ili kuona kile ambacho kitatokea. Hii ndio red carpet nyuma yangu hapo, tutapita pia kuona wasanii ambao watakuwa wanafika na tutakupa update zote. Subscribe, lakini pia usikae mbali na mitandao yetu ya kijamii ili usipitwe na chochote kile. Sasa hivi namsogeza Nature, atazungumza na mashabiki wote ambao wamefika, lakini pia baadaye tutakwenda kupitisha kwa mastaa mbalimbali. Tukio zima leo tutakwenda kufahamu, hakuna kulala mpaka kinuke. Hii ni Valentine nakwambia bwana, hebu tuambie pia na wewe Valentine yako inaendaje? Naendelea kuenjoy na Msasa Online. Mimi naitwa Godson Blinyo, makamera na Soro Tanzania. Bwana Nature, time yako hii hapa, endelea kutupa mahaba ndindindi kutoka kwa mashabiki pia wengi ambao wamejaa hapa kushuhudia Zuchu na nini.
That's it. Mimi naitwa Nature, Instagram na Twitter unapata kupitia Lucky Nature Boy, na kama ambavyo God amekwambia ni kwamba tupo zetu maeneo ya Mlimani City ambapo tupo hapa tunasubiria jambo la kwake Zuchu, na kama ambavyo tunajua ni kwamba hawa watu bwana wanatuchanganya kinoma noma kwa sababu wanatuvuruga, na sisi tunataka kujua kwa nini mashabiki wamejaa wengi hivi. Ehe, wanakuita nani Swaiba?
Naitwa Popa 99.
Ili huwa la nini kwanza?
Ili leo ni siku ya wapenda nao, alafu tumekuja kwenye shughuli kama hii ya watu maarufu, watu wapendana nao, so lazima tufanye kitu kizuri, sio mbaya kuja na vitu kama hivi.
Mimi nataka uniambie kitu gani ambacho ukasema mimi hapana, mimi nitakaa hapa hapa nje nimsubirie Zuchu.
Kozi kama unavyofahamu kwamba Zuchu ni moja ya wasanii ambao wanafanya kitu kizuri sana sasa hivi Tanzania hii. Kwa hiyo utakuwa mnafiki kama utasema umekuja hapa tu kupoteza muda wako. So tumekuja hapa kwa ajili ya vitu vizuri kama hivyo hapo. So mimi ni moja ya shabiki yake ambaye nakubali kitu anachokifanya, so nafurahi nikiona tu uwepo wake na enjoy.
Macho yako yananiambia kuna kitu unakitarajia.
Natarajia show kali sana, natarajia kuwepo ndani mule muda si mrefu, mambo yakiwa fresh tu. Kuna vitu kwanza nasubiria tiketi. Soon naingia ndani.
Watu wazito hao wanasubiria kuingia zao ndani, lakini lazima uvae miwani majira ya usiku. Wanakuita nani Swaiba?
Wanaita Kabaisa hapa.
Eh?
Kabaisa mtu ya Kabaisa.
Kabaisa. Hivi umemwona kuanzia chini Kabaisa wewe?
Yaani kutokana na ukabaisa wangu, lakini mimi niko timu Wasafi dam dam. Hakuna kitu cha Mondi ambacho sikukijua mimi. Toka anze asubuhi hapa mimi namfuatilia.
We tangu asubuhi?
Toka asubuhi.
Eh?
Ya, anatoka anaingia kwenye gari yake nyeupe anaondoka namfuatilia. Ya.
Nasikia mchana alikuwa anazurura sana hapa.
Kazunguka sana hapa timu nini ya nini kwa mmoja wa kipindi cha mchana kile wamemoji kwenye Wasafi nini akajibu fresh afu ile.
Ulivyomuona Diamond wewe umemwonaje yule kwenye TV ndo live?
No, Diamond anataka Diamond sio kwenye TV. Yaani Diamond anachotaka yeye, sawa? Anataka watu wote waujue mziki. Alafu pia anataka kujifunza kwa wale ma legend. Ndicho anachokwambia Diamond. Ya, hata mchana ameujua akaongea. Ya.
Wanasema eti kwamba sasa hivi ndo goma lake Zuchu. Wewe vipi, umepitisha hiyo kama shabiki yake?
Oh. Hilo ni fumbo, hilo ni fumbo lipo kwa wote. Hilo ni fumbo lipo kwa wote kwamba nani atamvisha pete, lakini siamini kama hicho kinachoongelewa ni kweli, lakini hilo ni fumbo liko kwa wote kutokana na mahaba haya yaliyoendelea.
Wewe?
Ya, ila mimi ni ndaki ndaki WCB. Yaani ni WCB damdam.
Lakini wewe unavyoona mbona Diamond kaacha wazuri wengi sana, kweli atapoa kwa Zuchu pale kutulia?
Mtoto wa Kizanzibar yule baba. Mtoto wa Kizanzibar yule, mambo ya utuli yako pale, ametulia pale.
Kwamba manukato yote.
Yule anajifukiza utuli, mtoto wa Kizanzibar yule. Kwa hiyo lazima.
Ngoja tuongee na wengi sana ambao wako hapa. Hadi watoto ujue umeona eh? Hao hadi watoto. Mzee mwenzangu kwema kwanza?
Ah, kwema bwana.
Wanakuita nani kwanza?
Naitwa Almasi.
Almasi. Mimi nataka uniambie Almasi, kwa nini upo zako hapa afu time kama inaenda hivi?
Time inaenda, nilikuwa niko ndani nikatoka, mke wangu yuko ndani kwenye service.
Ah bwana.
Sasa nikasema ngoja nikae kae, kama ndapata koponi naweza nikaingia, lakini kwa sababu mama katangulia, akijaribika kitu
Kwa koponi ukikosa
na uhakika itapatikana, ndaingia ndani. Hapa muda si mrefu na change na mimi nitakuwa niko ndani.
anasubiria koponi huyo. Ushaona eh? Ah, mwache huyo mtoto huyo. Mwache kabisa huyo. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Babu nawe unaua ujue.
Ya, na ua langu ili special
Special kwa nani hilo?
kwa mtu wangu, girlfriend wangu.
Kuna mtu ameniambia hivi kwamba unavizia Zuchu akija unajitoa mwanga unaenda kumkumbatia ile.
Amna, amna, amna.
Ah, si wenzako wenyewe wamesema
Amna, niko na mtu wangu.
Ipo hivyo, ipo hivyo.
ipo hivyo kwamba anamvizia.
Yeah. Anamvizia ya sababu hajatambulisha, nataka tambulishe yeye mwamba.
Ah, aogopi bodyguard.
Yeah. Hamna cha bodyguard ya.
Anajilipua.
Amini ya kwamba.
Huyu hapa mrembo, umemwona? Ah, tulia basi. Tulia basi, tulia. Kajichora kabisa, umeona? Kajichora kabisa yani hapo. Afu ngoma umeona pale mapajani pale, umeona? Umeona pale mapajani, baraa zito oya.
Oa. Niambie.
Wakuita nani wewe?
Ah, mimi naitwa Patrick. Nimekuja kuangalia hapo.
Hichi kibegi kwamba ndo nini? Ndo ubisho ama kuna aya nani?
Hii zawadi. Hii hapa naweza kumpa Ishi Baba.
Ah, usiniambie.
Ah, Baada ya kutoka upande wa pili kaja upande wa pili.
Eh? Kwamba hiyo umemwandalia hichi baba.
Ishi Baba. Sawa.
Zawadi ya kuhamia huku.
Ndio upande wa pili sasa katoka kule kaja huku. Tunamkalisha sana.
Wewe unaamini kweli kahamia huku?
Ah, anakuja lazima kaja.
Ah bwana.
Yule mtu wa Mwanza akatoa leo na ndege anakuja.
Mimi nataka uniambie yule uwaga mtu wa kuongea ongea sana, kazi ya kwanza ipi unayompa kwenda kwa Harmonize ya kumpa madongo?
Pale atakuwa chawa wa 4.
Eh?
Chawa wa 4.
Ndio mimi nataka unipangie majukumu yake kama chawa pale ndani pale, afanikishe kazi ya kumfitini Harmonize.
Pale labda atakuwa anafuta gari ya Diamond, Rolls Royce.
Eh, gari gani?
Rolls Royce. Ah, li close eh?
Eh?
Li close Rolls Royce.
Eti ile gari inaitwa
Sijui.
hata kidogo. Mbona kama Rolls Royce tu.
Hivyo hivyo alivyosema.
Kuna mtu pale anasubiria kuponi, huyu hapa Rolls Royce.
Sijui.
Unaijua kuponi wewe?
Hapana.
Au unaijua nini koponi?
Sijui chochote.
Ipi?
Sijui chochote.
Eh bwana, wapo wengi hapa leo. Kuna mtu kavaa kofia afu anajificha zake, huyu hapa, mlete huyu. Eh, wakuita nani? Swaiba njoo bwana. Oya, haing'ati bwana. Eh, unaitwa nani? Mimi nataka Oya, ana kipochi kimoja matata afu ushaelewa hicho kipochi cha huyu wa mbele. Alafu yeye ndo kamshikia. Eh bwana, vijana sasa hivi mna kampeni nzito.
Au sio? Eh.
Hii kampeni hii wanasema mtu achomoki. Atakapoenda huko wataulizwa tu, huyu anakubebea kipochi, mimi nilikuwa nakibeba ujue.
Kwako ni nani kwanza?
Njoo, njoo sasa tuelekezane. Njoo, njoo sasa tuelekezane. Si unaweza kusoma lakini?
Tupo hapa.
Si usogee sasa, uone kama unanitesa, sogea huku sasa.
Pange.
Wanakuita nani?
Shafi.
Shafi, ambaye mwanzoni alikuwa hana jina huyo.
Yeah. Yeah.
Shafi hapa nani yako? Tuongee tu leo Valentine, usimkane.
My girl.
Ai! Hebu chukua picha kubwa wewe. Hebu chukua picha kubwa wewe. Chukua picha kubwa wewe. Mimi nataka uniambie kwa nini leo upo zako hapa afu time kama hii bado zako upo zako nje afu ukiangalia ile umati bado mwingi kinoma.
Kuna mtu namsikilizia ndo na tiketi tunataka tuzame ndani.
Sio.
Yeah.
Kitu gani ambacho unakisubiria sana humo ndani?
Nataka tu nimcheki mzee baba.
Chibu huyo.
Yeah.
Nasikia mchana alikuwepo sana hapa nini leo watu ile si unajua alikuwa anazurura zurura tu ile kaingia katoka. Mchana hujakuwepo, hujapata chance ya kumuona.
Hapana, sikuingia mchana.
Wanavyosema kwamba Zuchu na Diamond kwamba ni wapenzi, wewe unaamini hicho kitu?
Hapana.
Au amini uongo? Kwa hiyo nahisi kazi tu.
Si kweli.
Au sio?
Yeah.
Sasa ndo mashabiki wa kweli, lakini yupo na mama kumbuka, asije kusema soa kwake. Bwana maua haya. Maua hayo umeona hayo makopa kopa maua hayo. Sasa unaenda wapi Swaiba? Eti kwa nini anakimbia nini wewe?
Ah, huyu anaogopa kamera.
Na kwa nini ajificha nyuma yako wewe?
Sijaelewa sasa kwa nini
Hujaelewa wakati mtu yupo nyuma yako mpaka dakika hii.
Hapa naweza nikafanya hivi akaonekana.
Anakuja tena ujue unaposogea huko.
Kila anaposogea anakuja. Anaogopa.
Eh bwana, all the way kutoka Mlimani City, sisi hapa ni Msasa Online. Mimi naitwa Nature, Instagram na Twitter unapata kupitia Lucky Nature Boy, cameraman anajulikana kama Nasoro, Instagram unampata kupitia Nasri Tanzania. So cha msingi ni kimoja tu, tulie na Msasa Online tuzidi kukupa kila updates ya kila ambacho kinaendelea maeneo haya hapa. Ya vitu ni vingi sana, mashabiki ni wengi sana kama ambavyo umewaona. Kuna ambao hawahitaji hata mara moja kuwa na tiketi kuingia ndani, wao wamejipanga zao hapo mstari kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wasanii ambao watakaokuja hapa wao wanapata kuwaona, kwa sababu kiingilio labda kinaweza ikawa tatizo kwao, lakini wao wanachohitaji ni kuwaona tu mastaa ambao wamejitokeza maeneo haya hapa. So cha msingi tulia na Msasa Online, kila kitu utakipata kwa uzuri kabisa, kama ambavyo saa hii umeweza kujua jinsi gani ambavyo watu wamejazana hapa nje, alafu show bado haijaanza. So unaweza ukavuta picha kufikia saa 8 saa 9 huko mambo yatakuwaje, tutakujuza kila kitu ambacho kinaendelea hapa. Once again alikuwepo Good, mimi naitwa Nature, huyu hapa Nasoro cameraman. Enjoy Msasa Online.